Hakuna mtu ambaye anaweza kufanya utapeli kupitia jina la Yesu.
Tueleze sasa kivipi?
Hakuna. Yaani ukiona mtu anatumia utapeli kupitia jina la Yesu, lazima Mungu aifunge hiyo huduma. Mungu hawezi kuruhusu yeye akatukuzwa tofauti kupitia jina yake. Never. Jaribu kuchunguza katika wale watumishi ambao kwa sababu hata wewe nimesikia umesema wako wale watumishi ambao walikuwa kwa njia za panya, au tunaweza tukasema labda fake pastors, walishia wapi? Hivi tunavyoongea leo hawako tena. Lakini mtu ambaye anafanya injili, mtu ambaye anamsifu na kumtukuza Mungu wa kweli, huduma lazima iwe kubwa. Ukiangalia watumishi wakubwa sana sasa hivi hapa Tanzania ambao walifanya huduma, angalia jinsi zilisimama. Tanzania palikuwa na mtu anaitwa Moses Kulola.
Yes, Moses Kulola.
Ha? Moses Kulola amehubiri injili, leo hii ametuachia EAGT. Angalia watu kama Kakobe amehubiri injili, ametuachia leo hii Full Gospel Bible Fellowship. Huduma imesambaa Tanzania yote. Angalia watumishi wa Mungu kama Gwajima amehubiri injili, mpaka leo huduma ya ufufuo na uzima ipo. Angalia leo tuna mtumishi kama nani, Boni Mwamposa. Mpaka leo naweza nikasema ndo mtumishi ama ndo mwenye kanisa ambalo Tanzania yote linakusanya waumini wengi kwa ibada hii.
Moja.
Anakusanya waumini zaidi ya 50,000 kwa ibada.
Okay.
Kanisa ipi inayokusanya hivyo? Sasa unaweza ukadanganya watu 50,000 kila wiki. Manake kama ibada ya kwanza unakusanya watu 50,000, ibada ya pili watu 50,000. Unaweza ukadanganya watu laki, na kesho akarudi, na kesho kutwa, na kesho kutwa, na kesho kutwa.
The Spirit.